Tumsifu Yesu Kristo, wana Jerusalem Online TV. Basi karibuni katika mwendelezo wetu wa semina ya Kwaresma katika mwaka huu, na tunaendelea kutazama jinsi ya kuweza kuishi maisha ya ushindi dhidi ya vishawishi, ushindi dhidi ya dhambi, maisha katika toba ya kweli katika kipindi cha Kwaresma ambacho kanisa linatualika kufanya toba, kumrudia Mungu. Na ili swala la toba ndio linaambatana sasa na kufunga, linaambatana na sala, linaambatana na sadaka, matendo ya huruma, lakini pia bila kusahau neno la Mungu, tafakari na kusoma neno la Mungu siku zote. Neno la Mungu ndio dira, ndio mwanga unaotuongoza kufanya yote tunayofanya katika maisha yetu ya Kikristo. Basi leo ni siku ya sita, kwa hiyo tufungue kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, unayetupenda, uliyetukomboa, uliyetuumba kwa upendo wako mkuu, tunakushukuru kwa siku njema uliyotujalia. Tunakushukuru kwa fursa uliyotujalia ya Kwaresma hii, uhai, uzima, afya na yote unayoendelea kutupatia. Tunakuomba Bwana Yesu, tunapoendelea kutafakari mafundisho yako, tunapoendelea kukaa chini ya miguu yako tukijifunza kuhusiana na yatupasayo kufanya katika kipindi hiki, basi mioyo yetu iweze kulisikiliza neno lako vizuri na iweze kuliweka ndani na kulifanyia kazi ili liweze kuzaa matunda katika maisha yetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Basi ndugu zangu, jana tuliendelea kuangalia njia nyingine za kuweza kushinda vishawishi, kushinda dhambi na kuishi maisha ya toba ya kweli ya ushindi. Basi leo tuendelee na njia nyingine. Leo tuendelee na mbinu nyingine. Njia ambazo tumeshaziangalia mpaka sasa, tuliangalia njia ya kukesha katika sala, kuepuka nafasi za dhambi, kufanya tafakari, kujifunza kujinyima, kujikana, kujifia na kukubali mateso, yani msalaba. Pia tulijifunza kutambua, kuheshimu na kuthamini uwepo wa Mungu katika maisha yetu, Mungu ambaye hatuwezi kujificha. Alafu njia sita tukaona tutaenda kuona sasa leo ni kuithamini jumuiya. Sasa leo labda inabidi tuende haraka kidogo ili tumalize, maana hapa kuna mbinu kama 15 hivi. Kuna mbinu kama 15. Kwa hiyo leo natumaini tunaweza kujitahidi tukazimaliza, maana ni siku yetu pia ya mwisho, siku yetu pia ya mwisho. Kwa hivyo njia ya sita, mbinu ya sita kutusaidia tuweze kuishi maisha ya ushindi dhidi ya vishawishi na dhambi ni kuithamini jumuiya. Kuithamini jumuiya. Mathayo 19 aya 19 natuambia, mpende jirani yako kama nafsi yako. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Wapendwa, baada ya kuona kuwa Mungu hafichi jambo kwa mwanadamu ni tofauti. Lakini tujitahidi kujitengenezea mazingira ya kujifungamanisha na jumuiya zetu na kutambua uwepo wake. Hapo pia itatusaidia kuweza kushinda vishawishi na kutambua nafasi za watu wengine. Yaani kwamba Mungu hatuwezi kumficha, si ndio? Lakini jumuiya zetu au watu tunaweza labda kuwaficha tunachofanya. Lakini tunapaswa kutambua uwepo wao pia. Tunapaswa kutambua uwepo wao pia. Yaani kwa binadamu wanaweza kufichwa.
Lakini kwa Mungu hatuwezi kumficha jambo. Sasa kumbe mara nyingi tunapotenda dhambi inabidi tuwe tunawakumbuka wengine. Tukiweza kuwakumbuka wengine na kujua thamani yao, basi itatusaidia pia na sisi kuweza kuwa na nguvu ya kushinda dhambi fulani. Ndio maana mara nyingi unakuta hata dhambi fulani hatuwezi kutenda akiwepo mtu fulani, sio Mungu, akiwepo mtu fulani. Unaona? Kwa sababu gani? Kwa sababu dhambi inamdhuru mtendaji, inamdhuru Mungu, uhusiano wetu na Mungu, lakini pia inadhuru uhusiano wetu sisi kwa sisi, kanisa, sisi kwa sisi waamini, sisi kwa sisi wanadamu, sisi kwa sisi wanadamu. Kwa hivyo dhambi inadhuru mpaka jumuiya zetu. Kwa hiyo tuthamini jumuiya, tuthamini watu wengine, familia, jumuiya za kitawa, kanisa, ndugu, jamaa na kadhalika. Kwa hiyo dhambi humjeruhi anayeitenda, huijeruhi jumuiya na ni chukizo kwa Mungu. Ni chukizo kwa Mungu. Na matendo mema pia humnufaisha mtu, yanaimarisha na kustawisha uhusiano wake na Mungu, lakini pia matendo mema yanaleta faida katika jumuiya na watu wengine wanaotuzunguka. Yaani hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hivyo mambo yalivyo. Tutazame Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 953. Ukiweza kusoma hapo, unaweza kusoma hivyo. Inaelezea hivyo kwamba dhambi inadhuru hayo maeneo matatu: mtu binafsi, uhusiano wake na Mungu, lakini pia uhusiano wake na watu wengine. Sasa ukitaka kujua kwamba hilo jambo ni zito, tazama wakati wa dhambi ya Adamu kule Edeni. Adamu alipotenda dhambi. Adamu alipotenda dhambi, alitenda yeye dhambi na Hawa. Lakini maandiko yanatueleza kwamba mpaka sisi kwanza, hata sisi wenyewe tuko affected. Lakini pia maandiko yanaeleza mpaka mimea, yani mpaka ardhi ililaaniwa, yani iliguswa na ile dhambi ambayo alitenda Adamu. Sio tu jumuiya yake, wanadamu waliokuja baadaye, lakini pia mpaka viumbe wengine, ulimwengu, ambavyo viumbe hata havijui kama kuna dhambi, kama kuna Mungu, hata havielewi, lakini viliguswa na ile dhambi ya Adamu. Viliguswa na ile dhambi ya Adamu. Ndio maana ukiangalia, ngoja tujaribu tuone kama tunaweza kusoma hapa kwa haraka ili tupate huo mwanga. Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3. Naona aya 17, Mungu akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote na maisha yako, michongoma na miiba na kadhalika. Kwa hiyo mpaka ardhi iliguswa, mpaka ardhi iliguswa. Sasa ukienda kutazama Matendo ya Mitume sura ya 8 utaelewa sasa pia hicho kinachozungumza hapo ni nini. Matendo ya Mitume sura ya 8, no, Warumi sura ya 8. Tazama Warumi sura ya 8 pia utapata mwanga huo. Inasema hivi, sura ya 8 ya 19 inasema, kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini. Kwa hiyo unaona viumbe vyote vilitiishwa chini ya ubatili. Naona chini ya ubatili. Kwa hivyo Kristo alipokuja kufanya ukombozi wa mwanadamu, haukuwa tu ukombozi wa mwanadamu, ila ni ukombozi ambao ulikuwa wa viumbe pia vyote, uligusa. Nimesema dhambi inagusa vitu vyote, mahusiano yetu na Mungu, hata vitu vingine na watu wengine, lakini pia mema pia yanagusa pia vivyo hivyo, yanagusa vivyo hivyo. Lakini pia sisi kama kanisa ni mwili mmoja. Sasa kiungo kimoja kinapoharibu mambo, mkono unapougua, kidole kinaumwa, mwili wote unakuwa ni mgonjwa. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tumeungana. Unavyotenda dhambi unajeruhi mpaka kanisa, Unalijeruhi, unatuumiza. Wewe ni Mkristo, labda uko mahali fulani unatenda mambo mabaya, maana yake hata picha yetu kama Wakristo unailetea madhara, unaidhalilisha pia, unamdhalilisha Kristo mpaka sisi wote, mpaka sisi. Kwa hiyo kanisa ni mwili wa Kristo, mwili wa Kristo. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 12 aya 26 hadi 27. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kiungo kimoja kikiumia, vyote vinaumia pamoja nacho. Kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vingine hufurahi pamoja nacho. Sio kama unafahamu. Kwa mfano, mahali fulani, labda kwenye parokia, chama fulani cha kitume, mtu mmoja labda kijana kiwawa akaharibu mambo mahali fulani, akafanya kitu cha ajabu kibaya, hiyo sifa itaathiri hadi muonekano wa viwawa wote kwa watu. Au ni moyo mtakatifu wa Yesu, ni nani mwanakwaya? Utasikia yani wanakwaya siku hizi. Ni kweli ni mtu mmoja, lakini automatically ile sifa yake inaanza kubebwa na kundi. Sifa yake inaanza kubebwa na nini? Na kundi. Kwa hivyo hiyo ni swala la uhusianaji, association, kuhusianisha vitu, yani jambo la mmoja na kundi lake. Lakini pia kiroho kwa kweli ni jambo ambalo ni halisi. Tunapotenda mema tunanufaisha jumuiya zetu, lakini tunapotenda mabaya tunazijeruhi pia na jumuiya zetu. Sio kama ulishagundua kwenye familia mtu mmoja akifanya kitu kibaya unajisikia vibaya, unajeruhika, unajeruhika, unajeruhika kabisa. Ndivyo tulivyoungana pia kiroho, ndivyo tulivyoungana kiroho. Kwenye Injili ya Luka sura ya 15, mwana yule mpotevu alipomrudia babaye alisema, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Kwa hiyo alimkosea Mungu na alimkosea baba yake, jumuiya, baba yake. Kumbe kwa kosa hilo alionyesha kutokuithamini jumuiya, yani kwa kutenda hivyo kuiumiza jumuiya yake, inaonekana alipungukiwa au alikosa upendo kwa jumuiya yake, alitenda jambo ambalo limeiumiza jumuiya yake. Limeiumiza jumuiya yake. Limemuumiza yeye mwenyewe, limeumiza jumuiya yake, limeumiza mahusiano yake na nani? Na Mungu. Kwa hivyo kwa kuithamini jumuiya alipaswa kufanya maamuzi ambayo hayataiumiza jumuiya yake. Ndivyo nasi tunavyopaswa kuamua tunapokutana na vishawishi. Tunapokutana na vishawishi. Kwa hiyo maisha ya jumuiya yanaweza yakatusaidia. Yanaweza yakatusaidia. Tukitambua thamani ya jumuiya zetu, yanaweza kutusaidia. Yanaweza kutusaidia kushinda dhambi, kuepuka vishawishi. Unaona? Kwa hiyo tunahusiana na tumeunganika na jumuiya. Ukitazama kitabu cha pili cha Samueli sura 24 ya kwanza hadi ya 17 na Mambo ya Nyakati kitabu cha kwanza sura 21, utaona namna ambavyo Daudi anatenda dhambi, lakini adhabu ya ile dhambi inawagusa mpaka wananchi wa Israeli. Mpaka Daudi anamwambia Mungu, mimi ndo nimetenda dhambi. Unaona? Mimi ndo nimetenda dhambi. Kwa hivyo tunapofanya maamuzi tuwe tunajiuliza, haya maamuzi yataitendea nini jumuiya yangu? Maamuzi ninayofanya, nimeamua kuvuta bangi, nimeamua kujiuza, nimeamua sijui kufanyeje, maamuzi haya yataitendea nini familia yangu? Nimeamua kuchepuka, haya maamuzi yataitendea nini familia yangu? Yanailetea faida gani? Haya, licha ya faida, tulisema kwa Mungu anaona yote, si ndio? Anajua yote, japo kuna muda tunahangaika kumficha. Sasa tuwe tunajiuliza pia na mambo tunayotenda. Mama yangu akifahamu itakuwaje? Nikiiba hii fedha, wafanyakazi wangu watalipwa nini? Familia zao zitaishije? Watoto wao watasomaje? Nikitenda hili jambo, sitakuwa namsulubisha Kristo tena? Nikimsaliti mume wangu au mke wangu, atajisikiaje? Familia yangu itanionaje? Mtoto wangu nitamjibu nini? Je, nikifanya jambo fulani sitaleta fedheha kwa Wakristo wenzangu na kanisa? Sitawakwaza familia yangu, rafiki zangu, wazazi wangu, kaka na dada zangu, na hata wasio Wakristo watanifikiriaje katika hili? Watanifikiriaje? Je, hili linatokana hili ninalotaka kutenda au kumtendea mwenzangu, ningependa nitendewe mimi?
Ningependa kusingiziwa uongo, kuuawa, kuibiwa? Nikiharibu mazingira kwa mfano, je, sitaathiri maisha ya viumbe na vizazi vijavyo? Heshima yangu. Kuna muda watu tunadanganya na nini na nini ili tulinde heshima. Sasa tuwe tunajiuliza pia kwa upande mwingine, ili jambo likifahamika, heshima yangu mbele ya watu itakuwaje? Heshima yangu, watu wanavyoniona. Nakumbuka katika maisha yangu kuna wakati huwa hatushauriwi sana kutumia experience binafsi katika kufundisha, lakini labda inaweza kutusaidia. Kuna wakati Mungu alinipa nguvu pia ya kushinda kishawishi fulani kwa kuwatumia watu na alinipa ndoto, niliota jambo fulani. Niliota hicho kishawishi ambacho wanakutana nacho. Alafu mtu fulani wa heshima sana ambacho nilikuwa nakutana nacho akanionyesha na mtu fulani ambaye alikuwa ananiamini sana, yani ananiamini sana na tulikuwa tunaheshimiana sana. Sasa katika kile kishawishi yule mtu akawa yuko karibu na mimi. Sasa katika mahangaiko ya kutaka kukishinda, kufanya uchaguzi na nini, sasa yule mtu kama maelekeo ya kwenda kuanguka, sasa yule mtu akawa amekutana na mimi. Sasa nikawa napata wakati mgumu, naanza kumwelezeaje huyu mtu anavyoniamini, nitatumia maneno gani? Mahali alikonikuta, maelekeo niliyokuwa nayo. Ilikuwa ni ndoto hiyo, lakini nilielewa kwamba Mungu hapa ananionya kwamba hiki kishawishi ambacho ninakutana nacho, nisipoangalia kitanipotezea heshima yangu, kitanipotezea picha nilionayo kwa watu, na hata wanaoniamini watajeruhika kwa tendo hili ambalo nitalifanya kwa kushindwa hichi kishawishi. Kwa hivyo hiyo ilinipa nguvu, ilinipa nguvu, ilinipa nguvu kabisa. Ndio maana baadaye mtu anapokuja, kosa lake linapogundulika, anapokuja kuomba msamaha anakuwa anaumia, anaona amefedheheka, anaona ameaibika. Sasa hiyo aibu tu tunafikiria wakati ule tunafanya uchaguzi. Sasa shida ni kwamba shetani anatushawishi kwamba hiyo aibu tunaiona kuwa halisi pale ambapo ili swala sasa ndo limefahamika au nimekamatwa sasa. Lakini hatuioni hiyo aibu wakati wa uchaguzi. Lakini kukamatwa kunaletwa na uchaguzi. Kukamatwa kunaletwa na uchaguzi mbaya. Kukamatwa kunaletwa na uchaguzi mbaya. Kwa hivyo ndugu zangu, tufahamu mema yetu yanaathiri jumuiya kwa sababu sisi tumeungana nayo, hasa kanisa na wenzetu, hasa walio karibu, watu wanaotuheshimu na kadhalika. Lakini pia mabaya yetu yanaiathiri jumuiya. Kuna mhubiri mmoja kule Ulaya, ila anaitwa Jimmy Swaggart, alikuwa anaitwa Jimmy Swaggart. Huyo mhubiri alikuwa mkubwa sana na watu wengi sana wamemwamini na kuongoka na kumfuata Kristo kupitia utume wake na huduma yake. Sasa ilitokea mahali fulani maskini alianguka na anguko lake likafahamika kwa hadhara. Ilitokea kwa bahati mbaya, akaanguka anguko fulani. Nisingesema nilitaje, lakini ilikuwa ni anguko kubwa ambalo linahusiana na mambo ya uasherati na nini. Sasa yule mtu alivyoanguka hivyo na ikafahamika, basi hata watu wengi walioamini katika mahubiri yake na utume wake walisema kama Jimmy Swaggart ameanguka anguko hilo, basi hata hii imani haifai. Kwa hiyo Jimmy Swaggart utume wake na huduma yake ilishuka, ilipoteza mwelekeo. Si kwa yani ndio maana kuna unapokuwa mtumishi wa Mungu unapaswa kuwa makini sana, kwa sababu wewe utafanya dhambi leo, kesho utaungama, Mungu amekusamehe, lakini athari ya ile dhambi kwenye akili za watu itabaki. Yaani mtu anaweza akasema, yani ni watu waliokomando wanaweza kusikiliza kwamba huyu ni mwanadamu pia anaweza akaanguka na kesho tukamsikiliza. Lakini watu wengi watasema tumeshajua, maandiko yanatuambia tutawajua kwa matunda yao. Haya ndiyo matunda sasa. Kwa hiyo huyu hafai, si wa kweli, na Mungu ametudhihirishia. Kwa hivyo watu wanaweza wakafunga masikio kabisa, wakaacha kukusikiliza kabisa. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa kwa huyu mtumishi wa Mungu.
Kwa hiyo ndugu zangu, maamuzi yetu na matendo yetu yana athari kwa watu, yana athari kwa watu, yana athari kwa watu. Kumbe ili tuweze kuvishinda vishawishi, pia jumuiya zetu zinaweza zikatupa nguvu. Tuwe tunajiuliza haya maswali kabla ya kuamua, kabla ya kuamua, kabla ya kuamua. Baada ya muda unakuta mtu labda anaanguka katika uzinzi, baada ya muda anaanza kuhama, anaenda wapi, labda ameshika ujauzito. Sasa tuwe tunajiuliza hayo mambo kabla ya, au unajikuta mtu ameingia katika mahusiano ya kimapenzi, ameshika mimba kabla ya ndoa. Kwa anaanza aibu, harakati zinaanza kufanyika kufunga ndoa haraka haraka na nini na kadhalika na kadhalika. Inakuwa ngumu kusema yani. Sasa hayo mawazo tuwe tunajiuliza kabla, mama yangu atajisikiaje? Baba yangu, mtoto wangu, kaka yangu, rafiki yangu. Kumbuka nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa wa kike. Sasa kwa bahati mbaya naye ilitokea akawa amepata ujauzito, alikuwa hajaolewa. Ilimchukua muda sana kuja kuniambia kwa sababu tulikuwa marafiki, kilichotuunganisha ni Kristo. Ilimchukua muda na ilimuia vigumu sana kuniambia, kwa sababu alijua akiniambia na mimi nitaumia kwa sababu wote tulikuwa marafiki na tulikuwa tunaupambania, kama Paulo anasema, tunauchuchumilia utakatifu. Sasa alikuwa anajiuliza nitamwambiaje huyu mtu kwa jinsi ambavyo tulikuwa marafiki, tunaunganishwa na Kristo, tunatafakari neno la Mungu, tunasali, tunaelekezana jinsi ya kukua kiroho, kuendelea mbele na kadhalika. Sasa nitamwambiaje? Kwa hiyo ilimchukua muda sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa kuna kipindi naongea naye, kumbe yeye tayari ana mimba au alishajifungua lakini haniambii. Kwa hiyo alikuja kuniambia baadaye, unajua mimi nina mtoto. Kwa kweli of course niliumia. Niliumia. Lakini ndio hicho sasa tunachokizungumzia kwamba dhambi inaathiri na jumuiya zetu. Kwa hivyo tukizifikiria jumuiya zetu inaweza kutupa nguvu ya sisi kufanya maamuzi mazuri. Inaweza kutupa nguvu ya kufanya maamuzi mazuri. Kwa hivyo tutakapofanya maamuzi mazuri, pia tunaipa jumuiya yetu heshima, tunaipa nguvu, tunaithamanisha. Tunaithamanisha. Kwa hivyo tusiwe tu tunafurahia kwamba Mungu ndiye anajua, wengine hawajui. Tuwe tunajiuliza, fulani akifahamu itakuwaje? Kanisa likifahamu, kigango kikifahamu, familia yangu ikifahamu itakuwaje? Kwa hiyo tufikirie hivyo na tufanye maamuzi mazuri kabla tusisubiri kushikwa, tusisubiri kushikwa. Njia ya tano, mbinu ya saba, samahani, mbinu ya saba. Mbinu ya saba ni kulinda milango ya fahamu. Ndugu zangu, sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Halafu tunapaswa tujue kwamba tunachokitazama, tunachokigusa, tunachokishika, tunachokisikia ndicho kinaingia ndani yetu na baadaye kinatutengenezea fikra. Hiyo fikra baadaye inatutengenezea matendo. Ndivyo tulivyo wanadamu. Kwa hivyo mimi nilivyo leo ni matokeo, ni matunda ya, ni jumla ya yale niliyoyasikia, niliyoyatazama, niliyoyagusa na kadhalika. Na kadhalika. Kumbe ukitaka kushinda dhambi lazima ulinde milango yako ya fahamu. Lazima ulinde milango yako ya fahamu. Kwa hivyo mwili wetu umejengeka katika kujibu mialiko mbalimbali, stimuli, wale wana biolojia, kujibu mialiko mbalimbali. Kwa hivyo tunayoyaona, tunayoyasikia yanatuathiri sisi kwa kujua au kwa kutokujua. Kwa hivyo ni hekima kubwa kwa Mkristo kulinda uchaguzi, ni nini atazame na kusikia ili awe salama. Lazima tufanye hivyo. Sasa ulimwengu wa leo kwa sababu pia ya utandawazi, kuna utitiri wa mambo mengi sana ambayo tunaweza kusikia, tunaweza kuona na kadhalika. Kuna wingi wa nyimbo, tungo, filamu, tamthilia, vitabu, riwaya, picha, simulizi, vibonzo, michezo, mazungumzo, hotuba, mitandao ya kijamii na kadhalika. Vyote hivi yani watu vimejaa kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya kusukumwa kwetu. Havijawekwa mle kwa ajili ya roboti, vimewekwa mle kwa ajili yetu. Hizo pornografia, picha za ngono, video za ngono hizo zimewekwa ili nani aangalie? Sisi tuangalie. Na watumiaji wa hizo simu wamo Wakristo. Wakristo wana malengo gani? Ya kuwa watakatifu. Je, hao walio vi-upload hivyo vitu humo wana lengo hilo? Wana lengo la kufanya uwe mtakatifu? Pengine hawajui wanachokifanya. Wanatafuta nini? Hela.
Wanatafuta hela. Kwa hiyo atafanya chochote ili apate nini? Hela. Kama ni kulala na wanaume 6 kwa wakati mmoja ili apate hela, atafanya. Ni kuua, ni kufanyaje, kusema uongo, kuzungumza mambo ya ajabu ili apate hela, atafanya. Sasa consumers, wale walaji wa hivyo vitu ni akina nani? Ni sisi. Sasa ukiwa jalala ukawa unapokea kila kitu, maana baada ya muda kutakuwa na funza humo ndani, kutakuwa na mende humo ndani, kutakuwa na kila kitu humo ndani. Ukifungua mlango wako ukawacha wazi kwa ajili ya kitu chochote kuingia, baada ya muda utakuta kuna popo humo ndani, utakuta kuna mende, utakuta kuna panya, utakuta kuna nini, kila aina ya uchafu utakuta humo ndani. Sasa tunapofungua milango yetu ya fahamu kwa ajili ya mambo ya ovyo ovyo, basi tunajialika na sisi tunaanza safari ya kuwa watu wa ovyo ovyo katika roho zetu. Wazazi wana wajibu mkubwa sana kwa watoto, mkubwa sana. Kwa wanapaswa kuwasaidia watoto. Leo tusipoziba ufa tutajenga ukuta. Vijana mna shughuli pia kubwa ya kuwa waangalifu. Tuna shughuli kubwa ya kuwa waangalifu, sio kukumbatia kila kitu, kumeza kumeza kumeza. Una scroll tu pale hii TikTok. Na bahati nzuri sasa kwenye hii mitandao, kile ambacho unapenda kuangalia ukifungua watakuletea hicho hicho unachopendaga kuangalia, hicho hicho. Kwa hiyo tunapaswa kuwa waangalifu sana. Tunapaswa kuwa waangalifu sana katika yale tunayotazama, yale tunayosikiliza, yale tunayosikiliza na kutazama. Tunaposoma Mithali sura ya 15 aya 14, Mithali 15 aya 14 inatuambia hivi. Inatuambia, moyo wa mwenye ufahamu utafuta maarifa, bali kinywa cha wapumbavu hula upumbavu. Kinywa cha wapumbavu hula upumbavu. Hiyo ni Mithali 15 aya ya 4. Yaani ni kama kimwili, unapokula chakula kizuri utakuwa na afya njema, na unapokula chakula kibaya au kichafu, unakuwa na afya mbaya, unakuwa na afya mbaya, unaugua. Kwa hiyo maandiko yanatuambia moyo wake mwenye ufahamu utafuta maarifa, bali kinywa cha wapumbavu hula upumbavu. Yaani mwenye hekima anatafuta maarifa ya mambo mazuri, mema, sahihi, hekima. Lakini mtu mwingine anakula upumbavu. Sasa angalia wewe unayokula kiroho, unakula mambo gani? Unakula mambo gani? Na Mithali 16:24 nafikiri inaeleza maneno yapendezayo ni kama sega la asali. Sega la asali ni tamu nafsini, ni afya mifupani. Sasa fikiria, yasiyopendeza yanakuwa nini? Ni magonjwa, ni kansa, ni HIV kwenye roho zetu. Kwa maneno yote tunayotoa na hata tunayopokea. Kwa hivyo lazima tuwe makini, lazima tuwe makini. Tukitazama kwenye swala pia la ulimwengu tuliopo, tunaweza kugundua kwamba mapenzi yanasisitizwa sana, yanapigiwa promo sana. Sijui kama utanielewa vizuri hapo. Mapenzi yana run dunia, ndugu zangu, ndio msemo unaosikia, unaotawala. Yanatukuzwa sana mapenzi. Vyombo vyetu vya mawasiliano yanatukuzwa sana. Ukitembea mijini, ukipita vichochoroni, ukisikiliza redio, ukifungua TV yako, ukifuatilia filamu, ukipanda basi, daladala, bodaboda, bajaji, ukiwa saluni, ukienda kwenye sherehe fulani, kwa asilimia kubwa utasikia au utaona yanayohusiana na mapenzi. Ndio maana uzinzi umekuwa tatizo kubwa katika nyakati hizi. Ndio maana uzinzi umekuwa tatizo kubwa katika nyakati hizi. Kwa nini? Kwa sababu ndicho watu wanachokula. Kwa nini uzinzi umekuwa shida sana? Ni kwa sababu ndicho watu wengi wanachokula. Tunashindia kwenye hizo nyimbo, kwenye hizo movie. Yaani ndicho tunachokula. Ukifungua Facebook, ukifungua WhatsApp, ukifungua huku YouTube, ukifungua filamu, tamthilia, redio, yani ni nyimbo hizo. Yani kila mahali, yani shetani anajitahidi, yani anatujaza kila mahali. Tukienda huko tumenyweshwa, tukienda huko tumelishwa hiki, tukienda huko, yani ni shida, ni shida, ni shida.
Kwa hiyo ndio maana watu wengi sasa wanashindwa kujitawala na wanashindwa, wanakuwa mateka wa uasherati, mateka wa uzinzi. Kwa ni kana kwamba yani hiyo ndio habari ya mjini sasa. Unaona? Kwa hivyo lazima pia tuwe makini na hicho kitu. Nitakusomea tu hapa Wafilipi kwa sababu ya muda, ungekuwa na maelezo mengi, lakini tusome hapa kidogo kwenye Wafilipi sura ya 4 aya ya 8. Sina muda wa kuielezea sana hiyo hoja sababu sitamaliza. Nitumie Wafilipi sura ya 4 aya ya 8. Kwa hiyo hiki ndicho kinakuwa kipimo cha kusikiliza wimbo wote, kutazama tamthilia yote na kadhalika. Sababu hivyo vitu vinatupotosha, kwa sababu tunavyovisikiliza, tunasikiliza, tunasikiliza, tunatazama, tunatazama, baada ya muda vinakuwa sehemu yetu ya maisha. Vinakuwa sehemu yetu ya maisha. Yaani tunaathirika kwa kujua na kwa kuto kujua. Ndio maana hata lugha yetu imebadilika, tutasikia anatoka na fulani, ana date na fulani. What is that? Hicho ni nini kimaandiko? Sio lugha yetu hiyo sisi wa Kristo. Anatoka na fulani. Nina crush, nimemcrushia fulani. Mara tume break up, tumeachana. Yani sasa unaangalia tamthilia, leo huyu anaachana na huyu anashikana na huyu, leo huyu anaachana na huyu anashikana na huyu. Sasa mtoto ndo anaangalia hicho kitu. Alafu baadaye unakuja kumwambia inabidi uoane na mtu mmoja. Mtu mmoja. Mbona hicho kitu sijakizoea? Hakipo ndani yake. Hakipo. Kumwambia tena ndoa ni kifungo cha milele cha daima mpaka kifo. Mbona niliona kwenye tamthilia fulani, tamthilia zote nimezionaga, hata watu wanashiriki ndoa kabla hata wanabusiana, wanakumbatiana hata kabla hawajafunga ndoa. Wala hata tena inawezekana hata kwenye tamthilia mtu huoni mtu anaenda kanisani. Hiyo hali inakaa ndani ya mtu, inakaa, inamwathiri kwa kutokujua. Kwa hiyo ndio maana watu wanaanza kubeza mambo ya dini na imani, inaonekana sio ya muhimu kwenye maisha, sio muhimu sana. Kidogo kidogo kuna mambo mengi sana, mambo mengi sana hapo. Kuna mambo mengi sana. Sina muda tu wa kueleza kwa bahati mbaya. Kuna mambo mengi sana hapa. Yaani kuna athari nyingi. Kuna athari nyingi. Mavazi yetu, tafsiri yetu ya uzuri. Mtu mzuri, hizi nyimbo zimeshatuelekeza mtu mzuri ni mwenye umbo hili na hili. Ni Petro anatuambia, waraka wa Petro sura ya 3, anawaambia wanawake, kujipamba kwenu kusiwe tu kwa nje, mjipambe kwa roho ya ndani ambayo ina thamani machoni pa Mungu. Sasa leo uzuri una tafsiri nyingine. Yaani nikisema mtu ni mzuri ni piskali. Yaani tafsiri ya uzuri tulionayo ni ya kidunia. Ni ya kidunia. Kwa unakuta hata kutafuta wachumba wenza ndio huo uzuri tunatafuta. Ndio huo uzuri tunatafuta. Mtu anaanza kusifiwa kwa sababu sijui ana mwili fulani. Sio vibaya, lakini tumsifie mtu kwa kitu ambacho amekifanyia kazi. Tumsifie mtu kwa maadili yake mema ambayo amejinyima kutenda ubaya. Anamtii Mungu, anautiisha mwili wake. Mtu anasifiwa kwa makalio aliyonayo. Alizaliwa nayo, ameyafanyia juhudi gani labda? Ameyafanyia juhudi gani? Na yule ambaye hana anakosa gani? Anakosa gani? Kwa hivyo nitumie tu Wafilipi sura ya 4 aya 8 kwa kifupi kukuelekeza na kukupa mwanga. Kitu gani usikilize, utazame au uingize katika milango yako ya fahamu, kwa sababu hiyo milango ni milango pia ya kiroho. Hiyo milango ya fahamu ni milango pia ya kiroho. Kwa hiyo sura ya 4 ya Wafilipi aya ya 8 inasema, Paulo anawaambia Filipi, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Kwa hivyo na mimi ningekushauri kwamba chochote unachokitazama, unachokiingiza katika milango yako ya fahamu, basi kiwe na sifa hizi. Kiwe cha kweli, maana yake kiwe cha Mungu, kiwe na staha, sio kuvaa vichupi na manguo ya ajabu ajabu, kuacha mwili nje na kadhalika, au kufanya mambo ya chumbani mbele za watu. Yaani mambo ambayo watu wanapaswa kufanya wawili sirini, siku hizi ni mambo ambayo yanafanyika hata kama ni kuigiza. Kwa nini tuyaigize hayo? Kwa nini tuyaigize hayo? Kwani lazima tuyaone? Sio lazima tuyaone kwamba yanafanyika. Tunajua huwa yanafanyika, we know. Tunajua yanafanyika.
Lakini sio lazima uyalete mbele yetu, kwa sababu Mungu mwenyewe alipenda hiyo hivyo. Alipenda hiyo hivyo. Kwa hiyo kuwe na staha, kuwe na staha, kuwe na staha. Halafu yeyote aliyo ya haki, safi, yenye kupendeza, yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ukiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini. Kwa hiyo nikupe hiyo, tumia hiyo kujaribu kuamua ni kitu gani utazame. Lakini sasa utatumia muda mrefu, mbona utapoteza muda sana kila kuchukua. Kwa hiyo uchukue kila wimbo unaupitisha hapa. Chochote, yani kila ambacho tunapaswa kukiingiza ni kile ambacho tunapaswa kukiingiza ndani yetu ni kile ambacho hakipingani na neno la Mungu. Sasa huo muda wa kupima kila kitu kwamba kinaendana au hakiendani ni lini? Hatuna huo muda. Kwa hiyo ukiwa na hekima sana unaweza tu ukajikatalia vitu kama hivyo. Ukiwa na hekima pia, Mungu akikupa nguvu, unaweza ukajikatalia hivyo vitu. Si vya muhimu. Mungu hata kuuliza siku moja, mbona ukusikiliza wimbo fulani? Kuna nyimbo chache ambazo kwa kweli ni ujumbe wa Mungu za kweli, yani zinazungumzia jambo la kweli. Naona. Kwa hiyo lazima tuangalie haya mambo ndugu zangu. Lazima tuangalie, sijui DIX, sijui pombe bia tamu, sisi ni walevi. Unasikiliza vitu vya ajabu ambavyo vinakuja kukufanya uwe mtu wa ajabu. Vingine hata havina maana, ni mtu tu anapiga piga makelele, hamna kitu, hamna kitu cha maana. Hamna kitu cha maana. Alafu tunasema oh, nasikiliza tu mdundo, mdundo, mdundo. Wakati huu unasikiliza huo mdundo, shetani anafanya kazi ndani yako. Kwa sababu ukiangalia mziki una nguvu kiroho. Mziki una nguvu kiroho. Elisha alipoulizwa kuhusiana na Mungu anasemaje kuhusiana na vita ambayo Waisraeli wanaenda kupigana, Elisha aliwaambia nileteeni mziki. Ukapigwa mziki, Elisha akasikia sauti ya Mungu. Daudi alikuwa anapiga kinubi, pepo anamtoka Sauli bila kukemea. Kwa hiyo mziki una nguvu. Yani mziki ni huduma, una kitu fulani unafanya ndani yetu kadiri tunavyousikiliza, kwa kutegemea na yule anayeimba na ibada alionayo kwa huyo anayemtumikia. Kwa hivyo mziki ni ibada. Mziki ni ibada. Niishie hapo katika hilo. Niishie hapo katika hilo. Paulo anatuambia imani inakuja kwa kusikia, Warumi 10:17. Maana yake pia hata kwa kuyasikiliza yaliyo kinyume na imani, imani inapotea taratibu. Inaweza kubomoka na kupotea taratibu. Kwa hiyo hilo ni jambo la saba, mbinu ya saba ya kutusaidia tushinde vishawishi na dhambi. Mbinu ya nane ni kuwa na maamuzi, malengo, mipango na ratiba. Maamuzi, malengo, mipango na ratiba. Kuamua. Yoshua 24:15b anasema, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa hiyo nimeamua kumtumikia Bwana. Kwa hiyo kuwa na maamuzi, nitakuwa mtakatifu, nitashinda dhambi. Amua. Amua. Tuwe na ratiba. Ngoja nikupe mfano mmoja. Waingereza wanasema an empty mind is the devil's workshop, na huo mfano tunauona vizuri pia kwa Daudi. Daudi katika kile kitabu cha Wafalme sura ya 11, Daudi wakati ambapo maandiko yanatuambia wakati ambapo wafalme walipaswa kwenda vitani, Daudi alibaki nyumbani. Muda ambao alipaswa kwenda kupigana akabaki nyumbani. Sasa alipokuwa nyumbani anazurura zurura, si ana kazi sasa, anazurura zurura huko. Ndiye akamuona Bathsheba anaoga. Ndipo hapo hapo shetani alimkamatia. Ndio hapo hapo shetani alimkamatia. Ni Wafalme, ni kitabu cha Samueli. Tazame vizuri hapa. Kitabu cha Samueli sura ya 11. Kitabu cha pili cha Samueli sura ya 11. Kwa hiyo Daudi aliingia dhambini kwa sababu hakuwa na ratiba, hakuwa na kitu cha kufanya hapo katikati. Kwa hiyo huo muda shetani akautumia kama fursa, akamshawishi. Basi Daudi kama alishawishiwa na shetani, kishawishi hicho kilikutana na tamaa ya mwili wake. Ndio maana tulisema tujishinde. Tukijishinda tutashinda. Kwa hiyo maamuzi yana nafasi kubwa sana. Maamuzi. Je, ushaamua kuacha dhambi? Ushaamua kuishi maisha ya kitakatifu? Kuna mwingine tu automatically akilini mwake anaamini kabisa haiwezekani kuishi kitakatifu. Naona? Kwa hivyo tukiweka maanani, tukitilia maanani, tukaweka maamuzi kabisa, Tukiweka maamuzi inaweza kutusaidia. Maamuzi ni kitu ambacho unaweza ukafikiri ni kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Kwa mfano, kuna mtu ameshaamua kushabikia Simba, ameamua kushabikia Simba, hata badilika hata siku moja, hata badilika kwa sababu ya maamuzi aliyoifanya. Kwa sababu ya maamuzi aliyoyafanya. Kwa hivyo nawe unaweza ukaamua, nitakuwa mtakatifu, nitaacha uongo, nitaacha umbea, nitaacha ushirikina, nitaacha uasherati, nitaacha uzinzi na kadhalika na kadhalika. Nitakuwa mtu wa sala, nitakuwa mtu wa heshima, nitakuwa mtu wa shukrani, nitakuwa mtu wa maombi, nitakuwa mtu wa neno la Mungu. Weka maamuzi. Mbona wenzetu wanafanya maamuzi na wanaweza? Hata katika mambo ambayo sio ya kiroho, mtu anaamua nitapata division 1, nitapata GPA ya juu, anaweka juhudi. Na sisi tunaweza kuamua hivyo hivyo kiroho, na tuna msaada wa neno la Mungu, tuna msaada wa neema ya Mungu, tuna msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ukishaamua, maamuzi yanakupa nguvu ya kusema hapana kwa mambo mengine yote ambayo hayakufikishi kwenye lengo ulilonalo. Kwa hiyo kuwa na maamuzi, kuwa na malengo, kuwa na ratiba. Ukiwa na ratiba yako hivi, unaweza ukaandika siku fulani uzinzi, siku fulani ulevi, siku fulani. Kuwa na ratiba. Ukishakuwa na ratiba umeiandika, kwa kila saa inajulikana. Sio tu kuandika, lakini uwe na ratiba fulani kichwani. Kwa hiyo kila saa ina wakati wake. Sasa kama umefikia kiasi cha kupanga mpaka uovu kuweka kwenye ratiba, basi wewe utakuwa sasa ni Pro Max, msemo wa watu, toleo jipya. Lakini ukiwa na ratiba itakusaidia kwa sababu utakuwa umeweka nini unafanya leo, saa ngapi na wapi. Kumbe hutapata muda wa kupoteza poteza au muda ambao shetani pia anaweza kautumia kukushawishi kama ilivyokuwa kwa nani? Kwa Daudi. Kwa hakikisha una ratiba yako. Sio huyu akija kukupitia kwenda huku umeenda, wewe huku umeenda. Kuwa na ratiba ya nini unafanya wapi. Tumia muda wako vizuri. Tumia muda wako vizuri, kuwa na ratiba. Ratiba inakusaidia kutoingia kwenye mambo mengine ambayo hayako kwenye malengo, na Mungu akupe neema ya kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo Daudi aliingia dhambini kwa sababu hakwenda vitani, akawa yupo yupo tu. Unakuta mtu ameshika simu tu, hebu tuangalie angalia hapa, ameshika TV, hebu tutafutie hapo hata cha kuangalia jamani, hivi mmekosa cha kuangalia? Si uchukue hata neno la Mungu usome, umekosaje cha kuangalia? Nenda kwenye TV ukiwa na malengo, naenda kutazama 1 2 3, napenda kutazama kipindi fulani, kimeisha, achana na TV, endelea na jambo lingine ulikuwa unataka kulifanya. Mtu amekaa tu kuchati chati, ndio hivyo. Hata ukiongea na mtu uwe na malengo, ninaongea na huyu nini, nataka kumsalimia, nataka kumjulia, nataka kumuuliza anaendelea. Sasa unaongea bila malengo. Kwa nini msishie kwenye uzinzi na washerati, kusema watu uongo, kusambaza ubuyu na kadhalika? Ndio hivyo, sababu hakuwa na malengo, yani hukuwa na lengo maalum la kumpigia au kukaa naye, kukutana naye. Unaona? Kwa hivyo lazima tuishi kwa malengo. Lazima tuishi kwa malengo. Malengo na ratiba yanaonyesha kwamba huyu mtu ana direction fulani kwenye maisha, ana malengo na kuna mahali anaelekea na kuna mahali atafika. Ambaye hana malengo na ratiba, hakuna mahali atafika na hata future yake haieleweki. Mbinu ya 9 ya kushinda vishawishi, kushinda dhambi ni kuwa na ufahamu wa kutosha. Kitabu cha Hosea sura ya 4 aya 6 kinatuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ufahamu ni maarifa, na maarifa yanahusu kitu fulani. Maarifa ni kitu cha muhimu sana, kinatuwezesha kupima, kuchuja, kupokea, kujibu, kutambua, kuhukumu, kuamua, kuchagua, kutafsiri, kuhusianisha, kutofautisha na kuelewa mambo. Hayo yote ni mambo ambayo maarifa yanatusaidia. Kwa hivyo unapokuwa na maarifa madogo juu ya jambo, kulipima, kulichuja, kulipokea, kulijibu, kulitambua, kuhukumu, kuamua, kuchagua, kutafsiri, kuhusianisha, ni shughuli. Kwa hiyo maarifa ni dirisha ambalo mtu huchungulia na kuuona ulimwengu, kuutazama, kuuelewa, kuupokea, hata kuutumia pia. Umaskini huko kichwani. Umaskini unaanzia kichwani, unaanzia kichwani. Kwa hiyo dirisha hili linapokuwa dogo linamfanya mtu atazame mambo machache, ashindwe kuona vizuri, na linapokuwa mkubwa linamfanya mtu atazame mambo katika uhalisia kwa marefu na mapana. Kwa marefu na mapana.
Yesu katika Injili ya Mathayo sura 22 aya 29 anawaambia Mafarisayo kwamba mnaangamia kwa sababu hamjui Mungu wala uweza, hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Labda inawezekana bado hujanipata kwa nini maarifa yanahusiana na dhambi. Ukifahamu dhambi ni nini, madhara yake, gharama ya kuilipia dhambi ambayo Yesu pia alitoa, haitakuwa rahisi kushindwa na kishawishi, kwa sababu unajua dhambi ni nini. Sasa ninaposema dhambi ni nini, simaanishi kujua tu dhambi ni kumkosea Mungu. Nenda ndani zaidi, nenda ndani zaidi, fahamu kwa mapana dhambi ni nini, wema ni nini, utakatifu ni nini. Unapochagua jema maana yake nini? Unapomchagua Mungu maana yake nini? Kumwasi Mungu maana yake nini? Kwa mfano, dhambi ni Mungu anasema A, sisi tunafanya B. Maana yake Mungu tunamuona Mungu kama anachokisema si sahihi, akipaswi kufanyika. Kwa hiyo tunamtoa Mungu kwenye mamlaka ya kuamua na kupanga, tunakaa sisi. Ukitenda dhambi kwa kweli ni kama sisi kuwa Mungu wa maisha yetu, kuamua tunafanya nini. Kila dhambi tunayotenda ina hiyo element ndani yake kwamba Mungu anasema hivi, lakini mimi naamua vingine. Ukiwa mzazi au mwalimu unaagiza hivi, mwanafunzi au mtoto anafanya vile, maana yake nafasi yako haipo. Nafasi yako haipo, yaani ualimu wako wewe kuwa mzazi kwake haipo. Yeye anafanya anachoona anafanya. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano mwingine utanielewa. Hata kama mtu ni mdhaifu katika uzinzi kiasi gani, halafu anakuja kugundua huyu ambaye ninahusiana naye au ambaye nataka kushiriki naye tendo la ndoa ana ukimwi. Ana ukimwi. Mara hiyo hata hisia zote zinaweza zikakatika. Kwa nini? Yani akili, yani ghafla inahama, yani akili inakuwa mpya, inaanza kumtazama yule mtu kama kituko. Hata kama alikuwa mzuri kiasi gani, unaanza kumkwepa na kumkimbia. Kwa nini? Akili yako inajua ukimwi ni nini. Kwa hiyo ukijua pia dhambi ni nini na wema ni nini, itakupa nguvu ya kushinda kishawishi na kuchagua mema, na kuchagua mema. Na shetani anajitahidi sana tuwe wajinga, tusijue, tusiwe na ufahamu, tusiwe na maarifa, ili aweze kutudanganya, kwa sababu ndio mbinu ya adui. Hataki ujue alipo ndio anafanya nini, ili aweze kushambulia. Hiyo ni mbinu ya 9. Muda unanipungua, siwezi kuelezea kwa kina. Haya, mbinu nyingine ya 10 ni kujifunza neno la Mungu. Tumeona Hosea 4:6, tumeona Mathayo, tunaona pia Mathayo 22:29, mnaangamia kwa sababu hamyajui maandiko wala uwezo wa Mungu. Wale waliomsulubisha Yesu, Yesu alipoombea msamaha kwa Mungu aliwaambia, Bwana uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Hatujui. Kwa hiyo tunapoingia dhambini pia na kuishi maisha ya dhambi, kuna kuto kufahamu neno la Mungu ni sehemu ya sababu. Tufahamu neno la Mungu kwa upana. Neno la Mungu kwanza linatupa nguvu. Linatupa nguvu. Mtafutie mtu ambaye kila siku anasoma neno la Mungu na kulitafakari na kulidigest, kulichambua, kulivunjavunja, kulimeza liingie ndani ya roho yake. Mtafutie mtu anayefanya hivyo kila siku, afu uone maisha yake atakuwaje. Afu angalia watu wanaoishi maisha ya dhambi, uangalie kama wana muda wa kusoma na kutafakari neno la Mungu, kulivunjavunja, kulidigest, liingie ndani yao, likae ndani yao. Mtu ametulia chumbani kwake, ametulia na Biblia yake, anasali, anasoma. Kutoyajua maandiko, Mtakatifu Jeronimo anatuambia ni kutomfahamu Mungu. Sasa usipomfahamu Mungu utawezaje kuishi kadiri ya mapenzi yake? Sababu kutenda dhambi yake ni kwenda kinyume na mapenzi yake. Sasa kama ufahamu neno la Mungu utaweza kujuaje mapenzi ya Mungu? Haiwezekani. Yesu alipojiwa na mjaribu, Mathayo sura ya 4, alikuwa anamwambia imeandikwa mtu ataishi kwa mkate, imeandikwa mwabudu Bwana msujudie peke yake, imeandikwa simjaribu Bwana Mungu wako. Asingejua Yesu imeandikwa nini, neno la Mungu linasema nini kuhusiana na yale mambo ambayo shetani alikuwa anasema, maana yake ingekuwa pia rahisi Yesu kuanguka. Kwa hivyo sisi shetani anapotujia, kama hatuna neno la Mungu ambalo lina nguvu, maandiko yanatuambia lina nguvu kama upanga ukatao kuwili, ni mwanga, ni taa, ni njia. Zaburi 119 aya 105. Kama hatulijui neno la Mungu, Itakuwaje? Maanake hatutakuwa na mwanga, tutakuwa na giza. Ukitembea kwenye gizani utadanganywa, utaanguka, utaumia, yote yatakupata mabaya kila aina. Mathayo sura ya 13 inatueleza mfano wa mpanzi. Tunapaswa kulichukua neno la Mungu, kulielewa, kulishikilia siku zote. Hapo ndipo tutaweza kuzaa matunda. Matunda ambayo tunazungumzia ndio nini? Ndio utakatifu, ndio fadhila, ndio mambo mema. Ndio mambo mema. Kristo anasema mtu ambaye nyumba yake imejengwa juu ya mwamba, mtu ambaye nyumba yake imejengwa juu ya mwamba, huyo mtu mafuriko yakija, sasa ndo vishawishi, matatizo, changamoto mbalimbali zinapokuja, huyo mtu yuko salama. Huyo mtu yuko salama kwa sababu amejenga nyumba yake juu ya neno la Mungu ambalo halibadiliki, ambalo halitingisiki, liko imara milele, liko imara milele. Lakini mtu ambaye hajajenga maisha yake katika neno la Mungu, anapojiwa na matatizo basi hawezi kusimama. Kwa hiyo zile changamoto zinakuwa kubwa kwa sababu hajazama katika neno la Mungu, hana mizizi. Ndo zile sijui zilizowekwa katika miamba na kadhalika. Kwa hiyo unakuta mtu hana mizizi ya neno la Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, ili tuweze kushinda vishawishi na dhambi na tuishi maisha ya toba ya kweli na muunganiko na Mungu, lazima tuwe na neno la Mungu ndani yetu. Ndio maana Paulo wa Kolosai 3:16 anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu, likae kwa wingi. Neno la Mungu ni nguvu yake, ni roho, ni uzima. Tukiwa nao tutaweza kushinda dhambi. Mbinu ya 11 ni kutafakari mateso ya Kristo. Kutafakari mateso ya Kristo. Kwanza, jambo la kwanza ambalo ni kubwa ambalo Kristo alifanya ni kuwa mwanadamu, yaani kuacha utukufu wake, ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Wafilipi 5 aya 5 mpaka 11. Kuacha, au Wafilipi sura ya 2 aya 5 hadi 11. Kuacha umungu wake, yaani kuacha ule utukufu wa umungu na kuchukua uwanadamu. Alafu sasa unganisha na mateso ya Kristo. Unganisha na mateso ya Kristo. Kitabu cha Isaya, zile nyimbo za mtumishi wa Bwana sura 52, 53 hapo vinatueleza namna ambavyo huyu mtumishi alikuwa. Sema alikuwa mtu asiye na umbo, yani asiye na umbo. Wote wanionao unicheka sana, unisonya wakitikisa vichwa vyao. Nimekuwa laumu kwao wanaonitazama. Yani Kristo alitezwa kiasi kwamba alikuwa hatambuliki, yani ukimuona, yani hata huwezi kutambua huyu ni nani. Na akafa kwa aibu, mfalme alikufa kwa aibu na kujitoa kwa ajili yetu. Kwa tukitafakari sadaka ambayo Kristo alitoa, na hiyo alitoa sio kwa sababu tu ya dhambi za watu wote au dhambi nyingi. Dhambi moja unayoifanya huna nguvu wala huna uwezo wa kuilipia na kurekebisha hasara yake, isipokuwa ni sadaka ya Kristo peke yake. Kwa hivyo kila dhambi unayoitenda gharama yake ni kile kifo na mateso ya Kristo na kuwa kwake mwanadamu. Kila dhambi tunayotenda. Kwa hivyo tunapopata picha ya mateso ya Kristo, tunapofanya tafakari, tunapoingia kwa ndani, sio tu kusema akateswa, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka. Tumezoea sana kusema hivyo, lakini tunatafakari hayo mateso. Wewe mwenyewe ukienda tu hospitali kuchomwa tu kidogo, kupimwa malaria, mwili unashtuka. Sasa fikiria yale mateso ya Kristo. Kwa hivyo tufikirie gharama ambayo ililipwa kwa ajili ya dhambi ambayo tunatenda, ili tuone upendo wa Mungu, uamshe upendo wetu kwake ambao utatufanya tuishi maisha ya kuepuka dhambi na kuchagua utakatifu. Mbinu ya 12, tujikumbushie adhabu na matokeo ya dhambi. Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Warumi 6:23. Kwa hiyo hapa duniani kila mtu yuko kwenye ajira. Mdhambi yuko kwenye ajira ya shetani, atalipwa mauti. Mwema yuko kwenye ajira ya Mungu, atalipwa uzima wa milele. Na tayari uzima tunao. Uzima tayari tunao. Kwa hivyo tunawajibikia matendo yetu jamani. Tendo nalotenda utaliwajibikia, utalipa. Utalipa. Ufunuo sura 21 aya 8 na sura ya 19 aya 20 zinatueleza kwamba Athari ya dhambi mwisho wake ni nini? Umauti, kutengana na Mungu, jehanamu ya milele. Jehanamu ya milele, kukaa mbali na uso wa Mungu milele, kumkosa Mungu. Si kwa sababu Mungu eti hana huruma. Mungu ni mtakatifu, kwa hiyo hawezi kukaa karibu na dhambi, na kama umetenda dhambi yako hujaiungama, iko bado mbele yake na huwezi kumkaribia, huwezi kumkaribia, huwezi kumkaribia. Kwa hiyo lazima tufanye toba, na tunapokufa tunaenda kukamilisha kile ambacho tulikuwa tunakifanya duniani. Kama duniani ulikuwa hauna muunganiko na Mungu, unapokufa unaenda kukamilisha kile ambacho ulikuwa unaishi. Kwa hiyo unaenda kutengana na Mungu milele. Kama ulikuwa katika muungano na Mungu, unaenda kukamilisha huo muungano, unaungana na Mungu kikamilifu ndani yake na yeye ndani yako, unamuona kama alivyo. Ndivyo ambavyo maandiko yanatuambia. Waraka wa kwanza Yohane sura ya 3, tutamuona kama alivyo atakapodhihirishwa, atakapodhihirishwa. Kwa hivyo ndugu zangu, kila unapofanya uchaguzi, unapokutana na kishawishi, jiulize, mwisho wa kishawishi nini? Kwa ukiona hicho kishawishi, ukiona hiyo dhambi, angalia kinachofuata. Ni kama na ukiona sumu. Ukiona sumu unafikiria nini? Kifo. Ndio maana unaacha kunywa sumu. Ukiona nyoka unafikiria nini? Kuumwa, sumu, kifo. Kumbe ukiona kishawishi usifikirie tu ile raha na furaha unayoipata katika kufanya dhambi. Fikiria mwisho hiyo dhambi ni nini? Ni jehanamu. Kwa ukitafakari vizuri mateso ya Kristo, ukitafakari vizuri pia adhabu ya dhambi, kila dhambi ina adhabu yake. Na usipomaliza adhabu hapa duniani za dhambi, ndio sasa kuna toharani pia. Na hicho ni kipande kingine, ni sehemu, ni sababu mojawapo pia kupita toharani. Kwa hiyo kila dhambi ina adhabu yake. Mungu ni wa huruma, lakini pia Mungu ni wa upendo, lakini pia Mungu ni mwenye haki. Mungu ni mwenye haki. Kwa hiyo ukitazama hiyo dhambi, ukiitazama vizuri hicho kishawishi na hiyo dhambi, utaiona ni nzuri, utaiona jehanamu katika yote. Hata kama dhambi ni nzuri inang'aa kama dhahabu, ukiitazama vizuri kwa macho ya kiroho, ukiwa na ufahamu wa kimungu, utaona kwamba hiyo dhambi ni jehanamu iko hapo, wala sio furaha eti za muda na nini, ni jehanamu iko hapo. Kwa hivyo hayo ndiyo macho ambayo tunapaswa tuwe nayo. Maana Paulo anawaombea, nadhani ni wa Efeso, anawaambia macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi ilivyo. Nafikiri aya ya kwanza, sura ya kwanza aya 18, Paulo anawaambia Waefeso na anawaombea hivyo. Kwa hiyo macho yakitiwa nuru ya mioyo yetu, tutaweza kuiona dhambi ni mbaya. Tuione dhambi ni mbaya kwa sababu na mwisho wake ni mbaya. Mbinu ya 13. Mbinu ya 13 ni kuimarisha fadhila na kuondokana na vilema. Kuimarisha fadhila na kuondokana na vilema. Tuna madhaifu fulani, kila mtu kuna mahali ana sense kwamba yuko weak. Sasa katika hayo maeneo ambayo ni vilema, tunapaswa kujitahidi kuyapunguza, viainishe, vishughulikie, weka mikakati. Weka mikakati ya kutenda mema ili kuondokana na vile vilema, kuondokana na vile vilema. Kwa tunapoimarisha fadhila, tunaendelea kusikiliza sauti ya Mungu, sauti ya Roho Mtakatifu, tunaendelea kutii na tunaendelea kusogea karibu zaidi na Mungu. Kuimarisha fadhila na kuepuka nini? Vilema. Kuepuka vilema. Hivyo vilema na madhaifu tusipoyashughulikia, ndo baadaye tunazidi kuloea katika dhambi. Kwa nini? Kwa nini inabidi tujitahidi kushughulikia hivyo vilema? Kwa sababu hivyo vilema vinaweza vikawa ndio dhambi zenyewe. Hivyo vilema tulivyo navyo au madhaifu tulionayo ndio shetani anayatumia kama njia. Ndio maana Paulo kwenye Waefeso 4:27 hapo kuendelea anatuambia msimpe shetani nafasi, msikae na hasira kutwa nzima. Kwa hiyo kama una kilema cha hasira, una udhaifu wa hasira, pambana nao. Kwa sababu udhaifu wa hasira, kwa nini tumezungumza habari ya vilema hapa na fadhila? Kwa sababu udhaifu, kwa mfano hasira, hasira unaweza kujikuta umeua mtu, umepiga mtu, umeenda jela, umetukana mtu, unaona? Kwa hiyo unajikuta una dhambi ya hasira, una kilema cha hasira na udhaifu wa hasira. Huu udhaifu unazaa kuua, unazaa kutukana, unazaa kusema uongo, kufanya nini na vitu vingine vingi, kisasi, vinyongo na kadhalika. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri hapa. Kwa hiyo ukijitahidi kuziba na kushinda vilema vyako, utakuwa umemzibia shetani nini? Milango. Hata anapokutega hataweza kukamata kwa sababu umemzibia milango. Mbinu ya 14 ni kuungama dhambi. Sasa utakuwa unajiuliza, mbinu ya kushinda dhambi ni kuungama dhambi?
Si umeshashindwa na dhambi? Sasa hii ni mbinu ambayo hata baada ya kushindwa tunaweza bado kushinda. Yaani hii ndio bahati kubwa na ya ajabu tulionayo kiroho, kwamba hata kama umeanguka dhambini unaweza ukaungama, yaani ukapindua meza. Mechi imeisha, umeshafungwa, ila unaweza ukapindua meza ukashinda. Kwa nini? Kwa sababu Kristo alishashinda, gharama yake ya dhambi alishailipia, msamaha ameshatupatia bure. Luka 15:18, nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Kufuata zile hatua za maungamo: kutafuta dhambi, kukusudia kuacha dhambi, kujuta dhambi, kukusudia kuacha dhambi, kuungama dhambi, kutimiza malipizi. Zifate taratibu vizuri, siungame tu ovyo ovyo. Ungama pia kwa mikakati kama hii ambayo tumekuwa tukiitazama, kwamba kama ninasumbuka na kilema na dhambi fulani, nijue namna gani nifanye. Kwa hiyo tuna fursa. Kwa hiyo tukiungama dhambi zetu, hata kama shetani ameshatushinda huko, tumeungama dhambini, tulishashinda na sisi. Yesu alishashinda msalabani. Kwa hiyo anatushinda sisi, tunamrudisha kwenye ushindi wetu. Kuungama kwa moyo, kufanya toba ya kweli, kugeuka kabisa, kumrudia Mungu. Kwa hiyo hiyo ni fursa ambayo tunayo. Shida ni kwamba shetani huwa anatuambia muda upo, unaweza ukaungama siku nyingine, muda upo, muda upo, usiwe na shida. Mungu ni wa huruma, ila muda upo. Ndugu zangu, hatuna muda. Wokovu ni sasa. Jambo la mwisho, mbinu ya mwisho ya 15, naenda haraka. Mbinu ya mwisho ya 15 ya kuweza kushinda vishawishi na dhambi ni kukua kiroho. Ulipokuwa mdogo, kuna vitu ulikuwa unavipenda na vinakupotezea muda kwa sababu ya utoto wako, ila sasa hivi hauna muda navyo. Kwa hivyo unapokuwa na hali fulani ya makuzi kiroho, unapokuwa kwenye level fulani, inawezekana kuna dhambi fulani zikakusumbua kabisa kabisa, lakini ukijiongeza ukakua kiroho, kuna dhambi hazitakusumbua tena. Utakuwa mkubwa, mtazamo wako wa mambo utakuwa tofauti, mambo nayo yatafuta yatakuwa tofauti, tafsiri yako ya mambo itakuwa tofauti, kwa sababu umekuwa. Kwa hiyo ukijitahidi pia kukua kiroho, na mambo ya kukua kiroho ndo hayo mengine ambayo tumeshayaona, kusoma neno la Mungu, kusali na kadhalika, kumsogelea Mungu. Unapomsogelea Mungu, yani kukua kiroho, na unapomsogelea Mungu karibu, hivyo vitu viwili, kuna vitu vinaanza kupungua taratibu ndani yako, vinapungua bila kujua. Kwa hiyo tunaweza tukajikuta wakati mwingine tunapambana na dhambi kama dhambi moja, ndio maana tunashindwa kutoboa. Lakini tukiamua kumsogelea Mungu kwa ujumla, baada ya muda unakuta ile dhambi imeondoka, imeyeyuka, imeisha. Kwa hivyo pambana kukua kiroho. Ni kweli unaanguka hapa na pale, lakini pambana kukua, ongeza juhudi, soma neno la Mungu, sali, kuwa, kuwa, kuwa. Unapokuwa, kuna vitu ambavyo vilikuwa vinakusumbua huko hautaviona tena. Ni sawa na unapokuwa labda unapanda ndege au unapanda juu. Ukitembea hapa chini utakutana na mti, utakutana na mtu, utakutana na nyumba, utakutana na ukuta, utakutana na nini, fensi, gari. Lakini ukipanda juu kidogo, ukipanda juu haukutani na nyumba wala nini, ni uwazi. Ni uwazi tu, unaenda kama ndege. Hata vile viukuta vilivyokuwa vinakusumbua kwa sababu uko juu, hata unaviona ni kama nini. Ukiwa kwenye safari, unasafiri labda na ndege, unaona kabisa nyumba hata hazionekani, watu hata hawaonekani. Kwa nini? Kwa sababu umepanda juu, umepanda juu. Kwa hivyo ndugu zangu, tukikua kiroho, kuna dhambi tunaweza tukaziepuka kabisa na tukashangaa hata zilipoishia hatujui, kwa sababu tumekuwa kiroho. Basi tuishie hapo. Mungu aendelee kutubariki. Nikualike uendelee kuzingatia hayo ambayo tumejifunza, na Mungu akupe neema ya kuyaweka kwenye matendo ili yaweze kuzaa matunda katika maisha yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya semina hii ambayo tumekuwa tukiifanya tangu Jumatatu kupitia watumishi wako. Tunaomba ya Bwana kile ambacho kimeingia masikioni mwetu, akilini mwetu na moyoni mwetu kisipotee, kisiibiwe, bali kije kizae matunda ambayo yatatuleta karibu zaidi na wewe, yatatuunganisha na wewe na kutufanya wenye nguvu, tuweze kukurudia kwa mioyo yetu yote na kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi, dhidi ya vishawishi na dhidi ya shetani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu akubariki sana, endelee kukutakia Kwaresma njema. Kadiri ya maelezo tutamalizia semina hii Jumapili kesho. Basi usipange kukosa, endelea kufuatilia ili tuendelee kukua kiroho na kuendelea kumsogelea Mungu karibu. Tumsifu Yesu Kristo.